Mzozo kati ya Urusi na Ukraine umeendelea kuchukua sura mpya zaidi kuanzia tarehe 4 Aprili mwaka huu, ambapo mashambulizi ya makombora na drones yameongezeka kwa kiwango kikubwa. Tukio la kikatili lililotokea katika mji wa Kryvyi Rih, nyumbani kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, limeamsha hisia kali kimataifa na kuibua maswali mengi kuhusu nia ya Urusi, uwezo wa ulinzi wa Ukraine na msimamo wa jumuiya ya kimataifa. Katika tukio ambalo sasa limeitwa moja ya mashambulizi mabaya zaidi ya mwaka huu, kombora la ballistic la Urusi liliripotiwa kulenga maeneo ya raia likiwaacha watu 19 wakiwa wamefariki, wakiwemo watoto 9 na zaidi ya majeruhi 60. Uwanja wa michezo wa watoto na majengo ya makazi viliharibiwa vibaya. Tukio hili limeibua hasira kubwa kutokana na kulenga maeneo yasiyo ya kijeshi. Siku mbili kabla ya tukio hili, tarehe 2 Aprili, Urusi ilishambulia kituo cha miundombinu mjini humo ambapo watu 4 walifariki.